Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amezindua kampeni ya usafi katika jiji la Dar es Salaam litakaloendeshwa na viongozi wa serikali za mitaa na wajumbe wao, huku kila mtaa utakaoshinda kwa usafi utapata shilingi milioni 50. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Aidha, katika mkutano huo uliokuwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa wilaya za Kinondoni, Temeke na Ilala, mkuu huyo alitangaza kufanyika kwa uchunguzi kwa viongozi wote wa jiji na manispaa kuanzia Jumatatu ambao ni watumishi, huku pia wakimiliki kampuni za usafi na ikibainika watachukuliwa hatua kutokana na kanuni za utumishi kutoa ruhusu.
Kwa hiyo rasi na kuelekeza kuanzia Jumatatu utangaze kamati itakayochunguza makampuni yote ya watumishi wa umma na wanasiasa walioko ndani ya manispaa zetu. Kama diwani ana kampuni yake inafanya kazi ya usafi, iondoke mara moja.
Makonda pia ametangaza kila Jumamosi ya mwisho wa wiki kufanyika kwa zoezi la usafi na biashara zote zitafungwa na kufunguliwa baada ya saa 3 na atakayekaidi atachukuliwa hatua, huku askari wa usalama barabarani wakiwemo wakipewa agizo la kukamata daladala zote kuanzia Jumatatu zisizokuwa na vifaa vya kuhifadhia taka.
Biashara na shughuli zote zitaanza saa 3 katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuanzia asubuhi itakuwa ni siku ya kufanya usafi.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Salum Hapi katika kuwashughulikia watumishi wasiowajibika aliwasimamisha kazi mara moja wakuu wa idara tatu na kumtaka mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kuchukua hatua nyingine kabla ya saa 6 kesho baada ya kubainika kutoshiriki na kusimamia zoezi hilo la usafi ambalo kilele chake kilifika katika viwanja vya Leaders Club.
Nilitaka kuchukua hatua kubwa zaidi, lakini nikasema kwa sababu ndio kampeni inaanza, naomba nimkabidhi jukumu hili mkurugenzi ahakikishe anawachukulia hatua za kinidhamu na anijibu kwa maandishi ni hatua gani amezichukulia ifikapo siku ya Jumanne saa 6 kamili mchana.
Viongozi wengine waliokuwepo walisisitiza wananchi kuzingatia usafi na kutangaza kusimamia sheria kwa wananchi watakaoshindwa kushiriki au kuweka mazingira yao katika usafi.
Kwamba sana Wanatemeke watuelewe, tutakuwa tunafanya usafi kuhakikisha kwamba eneo letu linakaa vizuri.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha yale mambo yanayopaswa kufanya na manispaa yanafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.